Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo tuna topic na topic ya leo inasema, je, Mungu anaweza kukuonesha mtu wa kuoa au kuolewa naye kwenye ndoto? Je, Mungu anaweza kukuonesha labda namba ya simu, anaweza kukuonesha jina, anaweza kukuonesha sura ya mtu, anaweza kuonesha yule utakayeoana naye kwenye ulimwengu wa roho? Kihalisia mimi nasema ndiyo, inawezekana. Ukisoma kile kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 27, maandiko yanasema kwa Mungu yote yanawezekana. Ukisoma pia kwenye kitabu cha Yakobo, amini Mathayo sura ya 19 mstari wa 26, maandiko yanasema pia kwa Mungu yote yanawezekana. Lakini ukisoma kitabu cha Marko sura ile ya 9 mstari wa 23, maandiko yanasema kwa anayeamini yote yanawezekana. Huenda wewe ulikuwa ni mtu unaombea ndoa. Sasa ukiwa unaombea ndoa au unataka ndoa, Mungu anaweza kukuonesha mchumba wako. Mungu anaweza kukuonesha kabisa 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 hicho kitu kipo. Kwa hiyo kwenye kuombea mchumba kuna vitu vya aina mbili. Unaweza kuwa unamjua mtu labda mkaingia kwenye mahusiano au ukaomba juu yake Mungu akuoneshe kama mtu huyo anafaa kuwa mume wako au mke wako. Lakini pia kuna wakati muda mwingine unaweza kuwa unaomba na haujui, labda hujui mume wako ni yupi, labda ni dada, hakuna mtu aliyekuja kutongoza, hakuna mtu aliyekuja labda kuambia nataka nikuoe, au wewe ni kaka, hujajua uoe nani, hujajua kabisa. Unaweza kuomba, Mungu naomba unioneshe mume wangu uliyemwandaa kwa ajili yangu, naomba unioneshe mke wangu uliyemwandaa kwa ajili yangu, na Mungu anaweza kukuletea picha completely kabisa. Sasa chunguza vizuri ni matukio gani yatakayoendelea kwenye hilo tukio. Mungu anaweza kukuonesha alafu baadaye uone matukio mabaya yanatokea. Kwa hiyo huyo Mungu anaweza kuonesha kwamba kuna mtu ataletwa na shetani kwenye maisha yako. Huyo mtu baada ya kuomba kuna mtu atakuja, lakini huyo atakuwa ni shetani. Kwa hiyo Mungu anaweza kudhibitisha na kudhihirisha mtu atakayekuja kwenye maisha yako, awe ni wa kimungu au wa kipepo. Kwa hiyo si kila unapoomba Mungu akakufunulia mtu kwamba ukaona ni mchumba, ukahisi kweli ni mchumba ameletwa na Mungu au ataletwa na Mungu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kufunua taarifa zitakazokuja mbele yako. Kumbuka wewe uko hapo. Kwa hiyo muda mwingine shetani na yeye anapambana na maisha yako na Mungu anapambana akubariki. Lakini sasa shetani anaweza kutanguliza mtu. Kwa hiyo anachokuonesha Mungu anaweza kukuonesha mtu. Sasa akikuonesha yule mtu, usifikiri mtu yule kwanza labda ni mchumba wako. Unaweza kumuona alafu angalia matukio yatakayoendelea. Ukiona hajafanya mapenzi ya Mungu yule mtu, jua yule mtu ataletwa na shetani kwenye maisha yako. Lakini ukiona Mungu amekufunulia mtu na ukaona matendo na matukio yaliyotendeka ni ya kufata sheria ya Mungu na upendo wa Mungu, lakini pia na mtu wa kuzingatia kanuni za Mungu, jua huyo mtu ameletwa na Mungu. Lakini ukiona mtu Mungu amekuonesha mtu kwenye ulimwengu wa roho na yule mtu matukio atakayoyatenda ni kinyume na mapenzi ya Mungu, ina maana inaonesha utaingia kwenye mahusiano na yule mtu na mtu atakuja kwenye maisha yako. Yule atakayekuja ina maana atafanya kitu kibaya, muda mwingine atakudhuru. Kwa hiyo ni lazima uchunguze Mungu unapoomba mchumba, Mungu anapokufunulia, angalia ni nani aliyetangulia. Je, ni mtu wa mapenzi ya Mungu au ni mtu wa mapenzi ya shetani? Kama ukiona ni mtu wa mapenzi ya shetani, omba kujitenga na watu wasio sahihi ili Mungu aje alete mtu sahihi wa kwake. Kwa sababu katika kuomba shetani anaweza kutanguliza kitu, kwa sababu shetani na yeye anafuatilia kitu, anaangalia moyo wako, anaangalia nini unachopambana nacho. Kwa hiyo shetani anaweza kutengeneza mazingira akukutanishe na mtu asiye sahihi kabla ya Mungu kukuletea mtu sahihi. Kwa hiyo ni lazima ujue hicho kitu. Nawapenda. God bless you. Thank you for watching.